Imegonga saa 1 saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji mwenzangu kwa lugha ishara ni David Agondoa. Taarifa kamili. Wabunge sasa wana muda wa siku 7 kuamua hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua baada ya hoja ya kutaka kumbandua afisini kuidhinishwa na kufikishwa bungeni hii leo. Haya yanawadia huku wabunge wandani wa naibu rais wakitaka Rais William Ruto kuingilia kati na kusitisha shughuli hiyo na kutaka swala la Gachagua kushughulikiwa na kamati ya nidhamu ya chama cha UDA kwa mujibu wa katiba ya chama hicho. Hata hivyo ni kwamba Gachagua atapewa saa 2 za kujitetea Jumanne ijayo bungeni. Vincent Oduor anaarifu kwa kina.
To the chambers, that is the mess that is right.
Ni katika kikao cha adhuhuri cha bunge la kitaifa ambapo mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse aliwasilisha rasmi hoja hiyo inayolenga kumfurusha naibu rais Rigathi Gachagua afisini. Wabunge 291 walitia sahihi zao kuunga mkono hoja hiyo, huku wabunge 58 wakikataa kufanya hivyo. Kisheria hoja hiyo ilihitaji tu kuungwa mkono na wabunge 117.
I am not able to go clause by clause, sentence by sentence, paragraph by paragraph, because as you notice, the grounds themselves constitute about 42 pages, and with the rest of the material, we have about nearly 100 pages.
Sasa wabunge wana makataa ya siku 7 kujadili na kupiga kura ili kuidhinisha au kupinga hoja ya kutaka kumfurusha Gachagua afisini. Hata hivyo, baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Murang'a ambao wanapinga hoja hiyo wanamtaka Rais William Ruto kuisitisha. Hoja hiyo itahitaji kupigiwa kura na wabunge 233 ili kupita. Na pindi ikipitishwa, basi Spika Moses Wetangula atakuwa na muda wa siku 2 kufahamisha bunge la Seneti kuhusiana na uamuzi huo.
That the public participation will be undertaken on Friday, 4th October 2024, noting that the special motion shall be considered on 8th October 2024. I have directed that the Deputy President be notified of his right to appear on the said date and the allocation of time from 5 p.m. to 7 p.m.
Na ili iweze kupita katika bunge la Seneti, itahitaji pia kuungwa mkono na theluthi mbili ya maseneta. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, mbali